Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine itaendelea na malengo yake hayatabadilika, ikiwa ni pamoja na kukataa kwa Kiev wanachama wa NATO. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema. Akizungumzia matokeo ya awali ya mkutano wa kilele wa NATO mjini Vilnius, afisa huyo wa usalama wa Urusi alisisitiza kwamba NATO ilifanya uamuzi wa hatimaye kuikubali Ukraine, ingawa hakuna anayejua ni lini na kwa masharti gani, na kuongeza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine. Anasema ina maana gani kwetu? Ni wazi operesheni maalum ya kijeshi itaendelea na malengo yake bila kubadilika. Mojawapo ni kukataliwa kwa wanachama wa NATO na kundi la Nazi Mamboleo lenye makao yake makuu Kiev. Tulisisitiza juu ya hilo tangu mwanzo, lakini haiwezekani, na kwa hiyo kikundi hiki kinapaswa kuondolewa. Hii inawezekana na ni lazima, Medvedev aliandika. Kwingineko ni kwamba Ufaransa inaelezwa kwamba inapaswa kutambua kiwango chake cha wajibu wa kuipatia Kiev makombora ya masafa marefu ya Scalp. Ubalozi wa Urusi umesema kwenye taarifa yake iliyochapishwa kwenye chaneli yao ya Telegram Jumanne. Wanasema tumesikitishwa sana na uamuzi wa serikali ya Ufaransa kuipatia Ukraine makombora masafa marefu ya Scalp. Ubalozi ulisema upande wa Ufaransa unapaswa kutambua kikamilifu kiwango cha uwajibikaji unaofanya kuhusiana na uamuzi ambao ulikuwa umefanya. Kama inavyoonyesha, utawala wa Kiev unatumia toleo la Uingereza la kombora hili kushambulia maeneo ya makazi na ni miundombinu ya kiraia na kusababisha vifo miongoni mwa raia, wanadiplomasia wa Urusi waliongeza. Rais wa Faransa Emmanuel Macron alitangaza alipowasili kwenye mkutano wa NATO huko Vilnius kwamba nchi yake itaipatia Ukraine silaha za masafa marefu bila kutaja aina zao. Baadaye AFP iliripoti kwamba makombora ya kwanza yaliwasili Ukraine wakati kiongozi wa Faransa alipokuwa akitoa tangazo hilo. Kulingana na Reuters, Ufaransa inakusudia kuipatia Ukraine makombora 50 ya Scalp kwa ujumla na watarekebishwa kwa matumizi ya ndege za Sovieti. Kwingineko ni kwamba kuanzia Juni 4 vikosi vya jeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 26,000 na zaidi ya vifaa 3,000 vya kijeshi wakati wa kile kinachoitwa kukabiliana na mashambulizi. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amewaambia waandishi wa habari. Anasema hasara za adui kuanzia Juni 4 zimefikia askari zaidi ya 26,000 na vitu 3,000 vya vipande mbalimbali vya silaha. Kwa maneno yake, wanajeshi wa Urusi waliharibu ndege 21, helikopta 5, vifaru 1244 na magari mengine ya kivita, vifaru 17 vya Leopard vilivyotengenezwa na Ujerumani, vifaru 5 vya AMX vilivyotengenezwa na Ufaransa na magari 12 ya mapigano ya Bradley yaliyotengenezwa Amerika kwenye kipindi kilichoripotiwa. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi viliondoa vifaa maalum vya magari 914, mifumo miwili ya ulinzi wa anga, mifumo 25 ya roketi nyingi, mizinga 403 pamoja na mitambo mingineyo. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilidungua roketi 176 za HIMARS, makombora 27 ya Storm Shadow na ndege zisizo na rubani 483 za wanajeshi wa Ukraine. Shoigu alisisitiza uharibifu uliofanywa kwa silaha za Kiukraine. Waziri huyo alisisitiza kwa mara nyingine tena, narudia, silaha 403 zimeharibiwa ikiwa ni pamoja na vipande 43 vya mizinga vilivyotengenezwa Marekani na silaha 46 za kujiendesha zenyewe kutoka Poland, Marekani na Ufaransa. Aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi wanaendelea kushambulia hifadhi za adui na zana za kijeshi zinazotolewa na nchi za Magharibi na silaha zake za usahihi wa hali ya juu, na hivyo kupunguza uwezo wa kukera vikosi vya jeshi la Ukraine. Kulingana na Shoigu, huduma za kijasusi za kigeni haswa zile za Marekani na NATO zinafuatilia kwa karibu na kuchambua operesheni za mapigano za Urusi. Na kumbuka ufanisi wa juu wa safu zetu za ulinzi wa uwanja wa migodi wa vizuizi na kazi ya kitaalamu ya anga na ardhi ya jeshi, ndege za kushambulia ambazo zinafanya mashambulizi ya mapema katika malengo ya adui. Kwingineko ni kwamba ukweli wenyewe wa Ukraine kutumia ndege za kivita za F-16 ambazo zina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia utazingatiwa na Urusi kama tishio la magharibi katika nyanja ya nyuklia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mahojiano na Lenta.ru. Anasema mfano mmoja tu wa matukio ya hatari ni kwamba Marekani inapanga kuhamisha ndege za kivita za F-16 hadi kwa utawala wa Kiev. Lavrov alisema, tumeziarifu nchi zenye nguvu za nyuklia, Marekani, Uingereza na Ufaransa, kwamba Urusi haiwezi kupuuza uwezo wa ndege hizi kubeba silaha za nyuklia. Hakuna kiasi cha uhakikisho kitasaidia hapa. Anasema wakati wa operesheni za mapigano wanajeshi wetu wataamua ikiwa kila ndege ya aina hii na vifaa vya kupeana silaha za nyuklia au la, aliendelea. Anasema Tutazingatia ukweli kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vina mifumo kama tishio kutoka magharibi katika nyanja ya nyuklia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alielezea ukweli kwamba Marekani na satelaiti zake za NATO zinaunda hatari ya mapigano ya moja kwa moja ya silaha na Urusi, na hii inakabiliwa na matokeo mabaya. Lavrov aliongeza, masharti ya Urusi kutumia silaha za nyuklia yamefafanuliwa wazi katika mafundisho ya kijeshi yanajulikana sana na sitayarudia tena. Lavrov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Lavrov liko jambo ameweza kuliweka sawa. Anasema taarifa kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine mwezi Julai ni gushi, huku Kiev na wasimamizi wake wa nchi za magharibi wakiweka mkondo wa uhasama unaozidi kuongezeka. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mahojiano. Televisheni ya ARD ya Ujerumani iliripoti mnamo Juni 26 kwamba mkutano wa kimataifa kuhusu Ukraine ulifanyika Copenhagen mnamo Juni 24. Anasema chini ya masharti ya usiri mkali na ushiriki wa wanadiplomasia kutoka nchi za magharibi pamoja na wawakilishi wa Brazil, India, China na Afrika Kusini, ilidaiwa kuwa mazungumzo rasmi kuhusu suluhu ya amani nchini Ukraine yanaweza kufanywa mwezi Julai. Lavrov alisema hatujapokea dalili zozote za hili. Kuna sababu za kudhani kuwa hizi ni habari za uongo, kwa kuzingatia nia ya kudumu ya Kiev na wasimamizi wake wa magharibi kuzidisha uhasama. Tumeeleza mara nyingi kwamba Urusi haijawahi kukataa mazungumzo kama njia ya kisiasa ya kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Lavrov pia yako mengine ameendelea kueleza katika mahojiano hayo aliyofanya na chombo hicho cha habari. Anasema Urusi inashikilia msimamo wake kuhusu masuala ambayo yanahitajika ili kutatua hali ya Ukraine. Anasema msimamo wetu haujabadilika sana, tuko wazi kwa mazungumzo, lakini tutaongozwa na maslahi yetu halali na tutasawazisha mbinu za suluhu linalowezekana na hali iliyopo, Lavrov alisema. Lakini kuhusu masuala ya kwamba Urusi haitaki kuweka mambo sawa katika masuala mazima ya amani baina yake yeye na Ukraine, Lavrov anasema amani daima imekuwa kipaumbele kwa Urusi juu ya mapigano. Alipoulizwa kama mipango ya amani ya kusitisha mapigano iliyopendekezwa na Uchina, Indonesia, Vatican na Afrika ilikuwa mapema, Lavrov alijibu kwa hasi. Anasema ningependa kutoa shukrani zangu kwa washirika wetu kwa jitihada zao za kutafuta njia za kutatua mgogoro wa Ukraine kwa amani. Hatuoni mipango yao mapema. Kwa upande wa Urusi, amani daima ina kipaumbele juu ya mapigano. Kwa hivyo wache nikukumbushe kwamba tayari tulishiriki katika mchakato wa mazungumzo na Kiev katika msimu wa joto wa 2022 na tukakaribia matokeo mazuri. Hata hivyo, juhudi zote zilihujumiwa na wa Anglo-Saxons ambao mipango yao kwa uwazi haikujumuisha kusitishwa kwa mapigano. Wamebakia kuingiwa na mawazo ya kupelekea kushindwa kimkakati kwa Urusi, Lavrov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile liko jambo lingine Lavrov ameliongezea katika mahojiano hayo na chombo hicho cha habari. Anasema Urusi inashiriki mapendekezo mengi ya washirika wake kuhusu suluhu la amani la mzozo wa Ukraine, lakini nchi za magharibi na Kiev zinakataa mipango yote ya amani. Nikimnukuu anasema tunashiriki mapendekezo mengi ya washirika wetu, kwa mfano mapendekezo kama vile kuzingatiwa kwa sheria ya kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, kuacha mtazamo wa vita baridi, kutatua mgogoro wa kibinadamu, utoaji wa usalama katika mitambo ya nyuklia, kusitishwa kwa vikwazo vya upande mmoja na kukataa kutumia uchumi wa dunia kwa madhumuni ya kisiasa. Wakati huo huo, inabidi tutambue kutotaka kabisa kwa rais wa Ukraine, wasimamizi wa magharibi wa Volodymyr Zelensky, kukutana na aina yoyote ya kushuka. Waziri alisema utawala wa Kiev moja kwa moja na mara moja unakataa mazungumzo yanayowezekana kwa misingi ya mipango ya amani iliyopendekezwa na China, Brazil na nchi za Afrika. Vile vile Lavrov anasema Urusi inashikilia msimamo wake kuhusu masuala ambayo yanahitajika ili kutatua hali ya Ukraine. Msimamo wetu haujabadilika sana, tuko wazi kwa mazungumzo, lakini tutaongozwa na maslahi yetu halali na tutasawazisha mbinu za suluhu linalowezekana. Hii alizungumza, lakini kuna jambo pia aliweza kuliongezea. Kukasirishwa kwa utawala wa Marekani kwa ushirikiano unaoendelea kati ya Urusi na Belarus katika nyanja ya kijeshi na nyuklia ni ya kinafiki na haivumilii ukosoaji, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema. Anasema mwelekeo wa Marekani na washirika wake kugeuza ukweli na mantiki ndani kwa muda mrefu haujatushangaza. Balozi wa Urusi ulimnukuu Antonov akisema kwenye chaneli yake Telegram. Anasema hasira ya utawala juu ya kuimarishwa kwa ushirikiano wa Urusi Belarus katika eneo la kijeshi la nyuklia ni ya kinafiki na haivumilii kukosolewa. Anasema tamko la muungano linadai kwamba kutumwa kwa silaha zetu za kimkakati za nyuklia huko Belarus kunadhoofisha uthabiti wa kimkakati na usalama katika eneo la Euro-Atlantic. Wakati huo huo pia Inasema kuwa silaha za nyuklia za Marekani barani Ulaya zinatumika kulinda amani na kuzuia uchokozi. Huu ni uthibitisho mwingine wa viwango viwili ambavyo vimeenea katika NATO, balozi huyo aliongeza. Anasema, ningependa kuwakumbusha kwamba wanachama wa muungano hawafichi kwamba silaha zao za nyuklia na mazoezi yao yanaelekezwa dhidi ya Urusi. Wanazidi kutoa wito wa kusukuma miundombinu yao ya nyuklia karibu na mipaka ya jimbo la muungano wa Urusi na Belarus. Hatua tunazochukua ni za kujihami katika hali ya asili ya vita vya mseto vilivyoanzishwa dhidi ya Urusi kwa nia iliyotangazwa kutuletea ushindi wa kimkakati. Tofauti na NATO, hatua zetu za usalama zinachukuliwa ndani ya eneo la jimbo la muungano ambalo ni sehemu ya ulinzi ya pamoja. Kumbuka mnamo Machi 25, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba Urusi kwa ombi la Minsk itapeleka silaha zake za nyuklia kwenye ardhi ya Belarus, sawasawa na jinsi Marekani imepeleka vifaa vyake vya nyuklia kwenye eneo la washirika wake. Moscow tayari imehamisha mfumo wa Iskander wenye uwezo wa nyuklia hadi Minsk na inawasaidia wenzao wa Belarus kuandaa upya ndege zao ipasavyo. Vikosi vya kombora vya Belarus na marubani walipata mafunzo muhimu nchini Urusi. Mnamo Juni 16, Putin alisema kwamba vichwa vya kwanza vya nyuklia vya Urusi tayari vimewasilishwa kwa Belarus na kundi zima litatumwa mwishoni mwa mwaka. Mnamo Juni 23, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema kwamba sehemu kubwa ya vichwa vya vita vilivyopangwa kuwasilishwa tayari vimewasili katika jamhuri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba yake Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.